Dini ya Kiislamu ndo neema na kitu cha thamani tulichokimiliki katika maisha yetu. Allah sema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimeikamilisheni dini yenu na nimeitimiza neema yangu kwenu nyinyi na nimeridhia Uislamu iwe dini yetu. Lakini tuulizane hapa wengi, ukikutana na mtu muulize, je, wewe ni Muislamu? Atakwambia naam. Kwa nini? Mimi naitwa Muhammad. Yaani huu Uislamu wathibitishwa na majina. Uislamu wathibitishwa na matendo, si majina. Kwa nini wewe ni Muislamu? Babangu na mamangu ni Waislamu. Sasa ikiwa babako na mamako ni Waislamu, kwani huu Uislamu ni kabila la mtu? Maadamu babangu ni Muhindi, lazima mimi mtoto ni Muhindi. Maadamu babangu ni Mwarabu, lazima mimi mtoto ni Mwarabu. Uislamu si kabila, Uislamu si jina, Uislamu ni vitendo. Kama vile dini yetu imepatiwa jina la amani, yoyote atakayefuata dini hii atapata amani. Dini hii imewekwa sheria zake, na malengo ya sheria iliyowekewa dini hii ni kuhifadhi mambo mangapi? Mambo matano. Kuhifadhi dini ndio imewekwa sheria ili tuhifadhi dini. Na wengi katika vijana wanadhania kuhifadhi dini ni vita tu. La, hatua ya kwanza ya kuhifadhi dini ni kuisoma dini. Lakini vijana wengi wanapenda dini lakini hawana time ya kusoma dini. Wapenda vipi dini wewe? Kweli wapenda dini? Ikiwa kweli wapenda, kimbilia usome. Mbona leo kunao mainjinia wengi? Mbona leo kunao waliosoma mabusiness, wamesoma biashara, ma accountant wengi? Kwa sababu gani? Waliona hiyo ndio iko na thamani katika maisha yao, lakini wameona soma dini, mwisho utakuwa imamu msikitini na muadhini peke yake. Hiyo ndio imebakia. Sisi tutapiga vita wasiokuwa Waislamu, wanadharau dini yetu, lakini wallahi wamepata ujasiri wa kudharau dini yetu kwa sababu sisi tumetangulia kudharau dini yetu. Uhalisia unaonesha, na siku zote laisa alkhabaru kal'iyan, haiwezi kuwa sawa unachosikia na unachoona. Kwa nini leo imefikia hali ambayo kwamba mtoto akimaliza sadis ibtidai ashamaliza kusoma dini, akimaliza sadis ibtidai ashamaliza kusoma dini? Alhamdulillah, mtoto wangu amesoma, amefikia wapi? Amemaliza sadis ibtidai. Nani anakuambia akimaliza sadis ibtidai ndio amejua dini? Lakini skuli, mzazi mmoja asema kwa kinywa kipana, kwani Uislamu nini? Uislamu ni kujua kutamba tu. Uislamu ni kujua kutamba tu. Kisha huyu ni Muislamu ati. Ukisema maneno kama hayo kwa wasiokuwa Waislamu, kwa nini wasidharau dini yetu? Wasikejeli dini yetu? Kwa hiyo kitu cha kwanza, sheria imewekwa ili kuhifadhi dini, na njia ya kwanza ya kuweza kuhifadhi dini ni kuisoma dini. Na wengi wetu sisi tumeishi ni Waislamu, tuko na miaka 40, 30, 20, lakini tukiulizwa tu kuhusu hizi swala tano tunazoziswali kila siku kwa mapana na marefu, ahkam zake, utapata ni wachache ambao kwamba wataweza kuelewa jambo hilo. Tunakuja kupiga practice msikitini, kurukuu, kusujudu, kuinuka, kuinama, kila mmoja. Hata tukimaliza kuswali, mtu kimuuliza imamu, wewe raka ya kwanza umesoma nini, ama imamu anasoma nini, atasema sijui, acha tukamuuliza imamu kule mbele. Sisemi haya kuwa kejeli, haya ni maneno ambayo kwamba mimi pia yanigusa, si yenu tu, pia mimi ninayeongea. Tujue ya kuwa sisi tumedharau dini yetu. Sababu ya kwanza ni kuhifadhi dini.